Ni siku nyingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu, huku makusanyo ya stori zote zikitokea hapa makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mkazi wa Kawe jijini Dar es Salaam, Fravian Gasper mwenye umri wa miaka 35 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa shtaka la wizi wa unyang'anyi kwa kutumia silaha aina ya kisu. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Hudi Hudi baada ya kupitia ushahidi na vielelezo vya pande zote mbili baina ya jamhuri pamoja na utetezi. Hakimu Hudi amesema ya kwamba mahakama hiyo imejiridhisha pasina kuacha shaka juu ya ushahidi wa jamhuri, hivyo inamtia hatiani mshtakiwa huyo kwa kosa hilo. Hakimu Hudi amesema ya kwamba mshtakiwa huyo anahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, pia ana haki ya kukata rufaa. Awali kabla ya hukumu hiyo, mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea ambapo aliiomba mahakama hiyo isimpe adhabu kali kwa sababu hakuwahi kufanya hivyo. Hata hivyo, upande wa mashtaka kupitia wakili Daisy Makakala aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Gasper anadaiwa Agosti 4 ya mwaka 2019 maeneo ya Mwenge, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam aliiba simu aina ya Huawei yenye thamani ya shilingi 350,000 ikiwa ni mali ya Robert Dukela. Inadaiwa kabla na baada ya kufanya wizi huo alimtishia kwa kisu Dukela ili aweze kujimilikisha mali hiyo. Ni stori hizo za kimahakama. Kwa mwendelezo na update zaidi za stori kama hizi na nyinginezo, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu, na makusanyo yote ya story ni kutokea makao makuu ya TZA hapa Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Usisahau kupita hapa pia kusubscribe YouTube channel yetu.